Tunaelekea kwingineko, kaunti jirani ambayo ni kaunti ya Kwale, ambapo ulimwengu ukiadhimisha siku ya bahari duniani. Shirika la uhifadhi wa wanyamapori na viumbe vya majini katika eneo la Kisite Mpunguti huko Lungalunga, kaunti ya Kwale, wamekabidhiwa boti na vifaa mbalimbali vya kuzamia baharini ili kulinda na kuhifadhi viumbe vya majini.
Na kama anavyotueleza sasa mwanahabari wetu wa Kwale Nicky Gitonga, marufuku ya utumizi wa plastiki imesaidia kupunguza uchafuzi wa bahari.
Hifadhi ya viumbe baharini katika eneo hili la Kisite Mpunguti hapa Lungalunga, kaunti ya Kwale. Hifadhi inayotoa hifadhi kwa idadi kubwa ya samaki ikiwemo kasa na pomboo imepata mwamko mpya. Ili baada ya shirika la kimataifa la hifadhi wa mazingira ulimwenguni WWF kukabidhi idara ya wanyamapori nchini KWS boti na vifaa mbalimbali vya kulinda na kuhifadhi mazingira baharini.
Tumeweza kupata chombo ya aina ya boat na vifaa zile za kuingia ndani ya maji wakati unafanya snorkeling, ili kuweza kujua yale viumbe katika chini ya maji yako salama. Vile vile pia katika kuangazia na kuona kwamba patrols zile ambazo zinafanywa pale ndani ya bahari, wavuvi hawawezi kuingia pale na kutumia zile gears ambazo haziruhusiki.
Additionally, we provide any other technical inputs to the implementation of the project, trying to analyze different scenarios and different data, and also planning and implementation of different activities.
Mradi wa Biopama ukitoa mafunzo kwa wavuvi na wadau husika ili kulinda na kuhifadhi mazingira baharini katika mikakati ya kuimarisha uchumi samawati.
Mbuga hii iko na viumbe wengi sana, zaidi ya 250 kwa upande wa samaki. Sehemu hii ndio tunapata dolphin, na ndiposa ushirikiano huu ukakuwa wa maana sana kwetu kama idara ya wanyamapori.
With the problems in Ukraine and climate change, we might not secure our food systems from agricultural lands. And that means that we have to look for alternatives. And I see the ocean as the only secure source of our food security in the coming years.
Marufuku ya utumizi wa mifuko ya plastiki maarufu sandarusi ikipunguza uchafuzi wa mazingira baharini, wenyeji wakitakiwa kutotumia plastiki hasa katika fukwe za bahari ili kulinda matumbawe, nyasi za baharini na mikoko yanayotumika kama mazalio ya samaki.
Kutoka South Africa mpaka Somalia ni one ecosystem, tunaita West Indian Ocean Marine Ecosystem. So hata kama sisi hatujafanya upovu mingi, lazima tujue kwamba yale yanatendeka. Tuko na shida zetu, tunapika plastics mingi kwa baharini, tuko na shida ya climate change, lakini vile tunasema we are doing some things. For example, the ban on plastics is something that we are leaders.
So kuna umuhimu hii mazingira ya bahari yatizamwe na yachunzwe ili tupate uchumi samawati ambao ni uendelevu.
Haya yanajiri wakati ulimwengu ukiadhimisha siku ya baharini duniani, huku asilimia 40 ya bahari ulimwenguni ikiwa imechafuliwa. Nicky Gitonga, runinga Citizen, kisiwa cha Kisite Mpunguti, Lungalunga, kaunti ya Kwale.